Ujio wa Yesu hapa duniani
The coming of Jesus here on earth
ni kuifunua hekima ya Mungu duniani.
is to reveal the wisdom of God on earth.
Na ndio maana wako watu ambao hawawezi kumwamini Yesu alikufa kwa ajili yao.
And that's why there are people who don't believe Jesus died for their sake.
Hawawezi kumwamini Kristo kwa sababu kumjua Kristo ni hekima. Ukiona umepata neema ya kuamini
If you get the grace to believe
na kumjua Yesu Kristo na kujua ya kwamba alizaliwa kwa ajili yako,
and to know Jesus Christ and to know that he was born for your sake, he lived for your sake,
aliishi kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako, maana yake umefanikiwa kuijua hekima
he died for your sake, that means you have succeeded to know the wisdom of God here on earth.
ya Mungu hapa duniani. Moja kati ya eneo ambalo hekima ya Mungu hufunuliwa kwapo,
One of the area in which the wisdom of God is revealed,
hekima ya Mungu hufunuliwa kwa kuwatuma wajumbe wake.
the wisdom of God is revealed by sending his message.
Nataka unisikilize.
I want you to listen carefully.
Hekima ya Mungu, moja ya eneo hekima ya Mungu hufunuliwa ni pale anapowatuma wajumbe wake.
The wisdom of God. One of the area the wisdom of God is revealed is when God sent his messengers.
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema,
And because of that, the wisdom of God said,
tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Kinachosema hapo ni nini?
what is said here is the wisdom of God.
Hekima ya Mungu. Moja kati ya kazi hekima ya Mungu hufanya,
One of the functions of the wisdom of God,
hekima ya Mungu hutuma wajumbe.
the wisdom of God is send messengers.
Unaniona nahubiri hapa, this is the wisdom of God.
You see, I'm preaching here. Hii ni hekima ya Mungu.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Unanisikia kwenye redio, unanifuatilia online.
You hear me over the radio or online.
It's a wisdom of God to send the messengers.
Ni hekima ya Mungu kuwatuma wajumbe wake.
So hekima ya Mungu
So the wisdom of God sends messengers.
hutuma wajumbe. Kadhalika hekima ya Mungu ndiyo iliyomtuma Kristo hapa duniani.
In the same way, the wisdom of God is the one that sent Christ on earth.
Mungu akakaa akasema, ni mtume nani?
God said and asked, whom shall we send?
Nani atakayeenda kwa ajili ya kuokoa ulimwengu?
Who can go to save the world?
Biblia inasema wote walinyamaza kimya.
The Bible says all of them were quiet.
Hata malaika wenye nguvu nao wakamute.
Even the powerful angels also were quiet.
Alafu Yesu akasimama akasema, nitume mimi Bwana.
And Jesus stood and said, send me, O Lord.
Alafu maandiko yanasema, na kule kuwa sawa na Mungu
And the Bible said, and there's that being equal to God,
hakuona kama ni kitu cha kushikamana nacho, akaamua aache mbingu.
did not consider something to cling to. He left heaven.
Ndugu zangu, mbinguni sio Mbagala,
Brethren, heaven is not in Mbagala.
mbinguni sio hata Marekani.
Heaven is not even United States.
Unajua mimi nimetoka kwenye nchi fulani fulani nikagundua kuna nchi ukiingia namna hii na hali ya hewa inabadilika.
You know, I came from countries. Some countries, when you land in, even the atmosphere changes.
I'm telling you, wewe hujatembea labda au umetembea utanielewa ninachosema.
Maybe you have not been around a lot, but for those, they will understand.
Walioenda Marekani wanajua.
Those who went to United States know that.
Waliozunguka hata hapo Afrika Kusini wanaelewa.
Those
Ukitulia, ukishuka tu namna hii,
Even those who went to South Africa, when you land there,
unaweza ukajiuliza, hivi kule Tanzania mimi naishi au unafanyeje?
you can ask yourself, what am I doing in Tanzania?
Yesu, maandiko yanasema aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akaacha mbingu akaja duniani.
The Bible says Jesus is so that being equal to God was not something to contain. He left heavens and he came on earth.
Naweza nikakwambia kitu,
I can tell you something.
hekima haikuwa tu kuja kwake,
The wisdom was not only his coming.
hekima ilienda mbali zaidi.
The wisdom went far.
Yani akaamua kuwa mgonjwa ikawa ni daktari.
He decided to become sick, although he was a physician. He's the physician.
Maandiko yanasema akafanyika dhambi,
The Bible says he was made sin, although he had no sin.
ingawa hakuwa na dhambi yoyote. That's how now a man become a patient. God, Jesus chose to become a sick man
Yesu anaamua kuwa mgonjwa kwa ajili ya watu wagonjwa.
because of the sick people. Umewahi kwenda hospitalini halafu unaenda kwa daktari, daktari anakuwa akuchukulii maanani.
Have you gone to the hospital? You go to the medical doctor and the physician just ignore you.
Ni kama unamwambia unaumwa, anachukulia kawaida.
It's like you tell him I'm sick and ignores you.
Lakini utanielewa kama uko hapa ni daktari wa kweli, utagundua Moja ya kitu unatakiwa umuonyeshe mgonjwa, you feel what he or she is passing through.
One of the things a physician should show to a sick person is to feel that the wisdom of God
Hekima ya Mungu si tu kuja kwa Kristo duniani, bali ni pale ambapo Kristo
is not only coming to Christ on earth, but the point where Christ
aliamua kufanyika mgonjwa kwa ajili ya wagonjwa wamwamini yeye.
it decides to be made sick for the sake of sick, those to believe in him.
Yeye asiyejua dhambi
He who knew no sin
akafanyika dhambi, akaangikwa msalabani, kama ilivyoandikwa ya kwamba amelaaniwa yeye aliyeanikwa msalabani.
was made sin, was crucified, as it is written, cursed is he who hangs on the cross.
That's the wisdom of God, where Jesus himself becomes sin for sinners.
Hiyo ni hekima ya Mungu, ambapo Yesu mwenyewe anakuwa dhambi kwa ajili ya wadhambi.
Dhambi zinazokusumbua
Sins that are really disturbing you, Jesus carried them already
Yesu alishazibeba na kuzigongemelea pale msalabani.
and he hammered them on the cross.
Na ndio maana anasema ndiye atakayewaokoa watu wake.
And that's why he says, he is the one who will save his people, not from their sicknesses, his people
Hey, sio na magonjwa yao, watu wake na dhambi zao.
and their sins.
That's the wisdom of God, where a doctor become a sick person.
Hiyo ni hekima ya Mungu, ambapo daktari anakuwa mgonjwa,
There is where Jesus himself becomes sin
ambapo Yesu mwenyewe anakuwa dhambi
because of sinners.
kwa sababu ya wadhambi.
That's the wisdom of God.
Hiyo ni hekima ya Mungu.
Na ndio maana unasoma maandiko anasema na uzima wa milele ndio huu.
And that's what the scripture is saying. And this is the everlasting life.
Nini? Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
They should know you. They should know you, only God, and the true God, and Jesus Christ, the one who sent.
Neno wakujue is a revelation of God.
The way to know ni ufunuo. Ni ufunuo.
Hey, of God and his servant Christ.
Ni ufunuo wa Mungu na mjumbe wake Yesu Kristo.
And that's the wisdom of God.
Na hiyo ni hekima ya Mungu.
Ndio maana Biblia inasema hakuna anayeweza kusema Kristo ni Bwana
And that's why the Bible says there is no one who can say Christ is the Lord
isipokuwa amefunuliwa na Bwana.
unless that is revealed by God.
Hujanielewa? Ndio maana Petro, wakati mitume wengine wote, nisikilize wewe, wameulizwa, watu wanasema mimi ni nani?
And that's why Peter, when all other apostles were asked, who people say I am?
Huyu anasema ni Yohana, huyu anasema ni Elia.
This one said, this one is John. This one Elijah.
Petro alinyamaza katika roho, akapata jibu halisi, akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Peter was quiet in the spirit. He got the right answer. He said, you are Christ, the Son of God.
Halafu Yesu anamwambia hakika Simon Bar-yona, hey, si mwili wa damu na nyama vilivyokufunulia haya, ila Baba yangu aliye mbinguni.
And Jesus Christ says, surely Simon Bar-Jonah is not the flesh or the blood and blood that revealed this to you, except my Father in heaven.
Nisikilize, kumjua Kristo ni kuijua hekima ya Mungu.
Knowing Christ is knowing the wisdom of God.
Kujua hekima ya Mungu.
Knowing the wisdom of God.
Na si tu kujua hekima ya Mungu, ni kujua ya kwamba Kristo Yesu ambaye hakuwa dhambi, hakuzaliwa katika dhambi, alifanyika dhambi kwa ajili ya wenye dhambi.
Not only knowing the wisdom of God, but also knowing that Christ Jesus, who was not sin, who was not born in sin, was made sin for the sake of sinners.
Naomba nikukumbushe hii kanuni, hata kama ni daktari huko hapo unisikilize kwa makini.
Let me remind you this principle.
Daktari wa maana ni daktari anayeweza kujibadilisha kuwa mgonjwa.
Even if you're the physician, a good physician is the one who can change himself to become the sick person.
Unasema naumwa na yeye kabisa anakunja, oh,
He's saying, I'm sick, and he also
hayo maumivu, oh, nayajua, oh.
feel
He become a sick person himself.
anakuwa mgonjwa.
Nini Yesu amekuja kufanya?
What Jesus has come to do,
Nataka ujue leo ya kwamba tunaposherehekea Christmas ya mwaka huu kesho, usherehekee ukiwa na akili ya kwamba unasherehekea hekima ya Mungu.
I want you to know as you celebrate Christmas, celebrate the understanding that you celebrate the wisdom of God.
Na ni hekima ya Mungu kwa habari ya kutuma wajumbe, na mjumbe wake ni Kristo
And this is the wisdom of God about sending messengers and messenger Christ,
ambaye ametumwa kwa ajili ya kufanyika dhambi
who is sent to become sin
kwa ajili ya wenye dhambi.
for the sake of sinners.
Na ndio maana sio kila mtu anaweza kuja kwa Yesu. Biblia inasema hakuna ajaye kwake isipokuwa amevutwa na Bwana.
And that's why not everyone can come to Christ. The Bible says that no one comes to Christ except is attracted by God.
Ukiona watu wanamtukana Mungu, usifikiri ni akili zao, waombee neema ya Mungu.
When the people insult God, that's not the wisdom. Pray.
Ukiona watu hawamtaki Mungu, mume wako hamtaki Mungu, majirani zako hawamtaki Mungu, wanamtukana Mungu, wanatukana Mungu, wanatukana na watumishi wa Mungu, na wanakuona kama unapoteza muda.
When you see people don't like God, your husband hates God, your neighbors don't like God, they insult your God, they insult God and the ministers of God. They see like you are wasting time.
Sio wao, wamefichwa hekima ya Mungu ambaye ni Kristo mwenyewe.
It's not them. The wisdom of God is hidden from them. That is Christ himself.
Nimefundisha nikiwa Arusha, ukitaka ndugu zako waokoke ni
I've taught in Arusha. If you want your siblings to be born again,
kuombea fahamu zao
is to pray for their understanding
zukiwe na nuru ya Kristo,
so that the light of Christ can be upon them.
waweze kupata kuelewa.
Then they come to understand salvation
Wokovu ni hekima ya Mungu.
is the wisdom of God.
Hekima ya Mungu hutuma wajumbe,
The wisdom of God sends messengers.
na Mungu akikupenda anatuma watu wake
And if God loves you, he sends his people to teach you, to warn you, to instruct you.
kukufundisha, kukuonya, kukuelekeza. That's the wisdom of God.
Hiyo ni hekima ya Mungu.
Oho, ndo tafsiri ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae.
And this is the meaning of for God so loved the world that he gave his only begotten son.
The only wisdom of God was to give his own son.
Hekima pekee ya Mungu ilikuwa ni kumtoa mwanae.
Unaposherehekea Christmas kesho,
When we celebrate Christmas tomorrow, I would like to remind you,
naomba nikukumbushe, unaisherehekea hekima ya Mungu ambayo wewe ni miongoni mwa walioipata neema ya kuijua.
you celebrate the wisdom of God, that you are among the people who receive the grace of knowing.
Hii ndio tafsiri ya uzima wa milele, ndio huu wa kujue wewe Mungu.
This is the meaning of this is the everlasting Father life.
Neno kujua ni kitu cha kimaarifa, ni kitu cha kiufahamu.
To know you, Father, the way to know things of understanding, the thing of knowledge.
Hiyo ndio tafsiri ya ujio wa Kristo.
This is the meaning of the coming of Christ.
To reveal the wisdom of God.
Kufunua hekima ya Mungu.
Mtu ambaye hakuzaliwa kwenye dhambi, tumbo lililomzaa ni tumbo la Bikira Maria,
A person not born in sin, the womb that took him is the womb of the Virgin Mary,
tumbo lisafi,
pure womb,
lakini akafanyika dhambi.
but was made sin.
My friend, that's the wisdom of God.
Hiyo ni hekima ya Mungu, rafiki.
Pigieni Mungu makofi mengi katika jina la Yesu aliye. Pigie tena Yesu makofi katika jina la Yesu. Kuna watu hapa huwa hamtaki hata kusingiziwa, ni kweli si kweli? Sasa Yesu hakusingiziwa.
So Jesus was not just falsely accused.
He became sin
Alifanyika dhambi
because of sinners.
kwa sababu ya watu wa dhambi.
That's the wisdom of God.
Hiyo ni hekima ya Mungu.